Kwa kifupi ni kwamba mimi nilikuwa siamini mitume.
Wewe ulikuwa uamini?
Siamini kabisa.
Ulikuwa uamini nini?
Siamini mtu anaitwa mtume.
Mtu anaitwa mtume.
Ndio.
Kwa hata mimi ulikuwa uniamini kabisa.
Ndio.
Haya, tuambie.
Sasa nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ni mchumba wangu.
Mchumba wako.
Ndio.
Aha.
Akaniambia, Martini, naomba uende Kawe. Kipindi hicho yupo Arusha.
Ndio.
Nikamwambia siwezi kwenda Kawe.
Ukasema siwezi.
Nikamwambia siwezi. Akaniforce sana kwa muda mrefu. Siku moja nikasema ngoja niende. Hivi nafika mahali hapa nikakuta watu wanachukua udongo. Sasa nikasema ndio vitu gani hivi?
Rudia tena. Ukakuta watu wanachukua udongo, sasa ndio vitu gani?
Watu wanachukua udongo.
Hujawahi kuviona hivi.
Nikasema hivi vitu gani? Basi na mimi nikasema ngoja tu nifanye. Mimi huwa ni mtu ambaye nikiona watu wanafanya basi na mimi napenda kujaribu.
Ukajaribu.
Najaribu. Nikasema ngoja na mimi nijaribu. Kufika hapa nikakaa mbele. Nijitahidi kuwahi.
Ukakaa sehemu gani?
Nikakaa pale. Sasa cha ajabu hivi nimefika hapa nikashangaa kuna mtoto wa mjomba ambaye tuna kama miaka mitatu minne hivi hatujawasiliana.
Ukamkuta naye hapa.
Nikamkuta yeye afu ndio anaimbisha praise.
Anaimbisha hapa.
Ndio.
Aha.
Yeye akanishangaa na mimi pia nikamshangaa. Ibada ilivyoisha tu akaja akaniambia, brother, kwa kuwa umekuja hapa kila kitu kitakuwa sawa.
Aha.
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia wewe utaona. Basi nikachukua ule udongo nikaupeleka nyumbani. Nikampigia simu mama nikamwambia jaribu kuchanganya alafu kipindi mnapanda tutaona itakuwaje. Sasa nilichoshangaa shamba ndio lile lile, eneo lile lile.
Shamba ni lile lile.
Mzee anavunaga gunia 25 mpaka 35 kila mwaka.
Kila mwaka. Aha.
Hazizidi hapo.
Hazizidi hapo.
Lakini kwa mwaka ule ambao nimefanya vile, gunia zilitoka 65.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus, good claps.
Shamba ni lile lile,
The same farm,
Shamba ni lile lile,
mbegu zile zile.
the same seeds.
mbegu zile zile. Sasa pale ndio nikaanza kuamini sasa.
Ukaanza kuamini.
Nikasema kweli. Hiyo ilikuwa mwaka jana. Muda huo huo nilikuwa na harakati za huyo aliyekuwa ananiforce nije hapa. Kila nikipanga niende kwao, kila nikijikusanya kusanya kutafuta mahali, kunatokea mambo ambayo hayaeleweki. Mwisho wa siku ile pesa ambayo nimekusanya inatumika katika nyanja ambayo ni tofauti na vile nilivyopanga.
Inatawanyika. Aha.
Sasa baada ya kuja hapa nikasema sasa ngoja niende na hili ombi liwe la kwanza. Nikaja hapa nikachukua vile vikaratasi nikaandika katika yale maombi 6 ambayo watu wanaandikaga.
Ndio.
Basi na mimi nikaandika namba 1, nataka kwamba 2021 huyo ambaye ni mchumba wangu nimalize nifunge naye ndoa.
Ndio.
Basi kweli nikajikusanya vizuri, hakujatokea changamoto yoyote, na hapa nimesimama. Aliyeniita kwamba nimefika hapa sasa ni mke wangu rasmi.
Tayari. Pigia Yesu makofi. Yuko wapi?
Yuko hapa.
Umekuja naye?
Ndio.
Mwambie hani njoo.
Hani njoo.
Hallelujah.
Nani mtenda miujiza?
And who is the miracle worker?
Bila Mungu ungekuta wakati mwingine wamechumbiana wanaishia hivyo hivyo.
Without God, you might find they just fiancés and they end up there.
Sababu kuna mikono inapambana. Njoo hapa.
Because there are hands that are fighting them.
Glory to God. Ndio alikwambia nenda Kawe.
Utukufu kwa Mungu. If somebody
Ndio.
Ukasema mimi siamini.
tells you go to Kawe.
Nikamwambia mimi siendi.
Lakini leo wako pamoja.
Hallelujah.
Na shamba amevuna junia ngapi?
The farm, he have reaped how many sacks?
60 na ngapi? Alikuwa anavuna junia ngapi?
65. Only 25 sacks.
20 na ngapi? Zimezidi ngapi?
How many are added?
40.
40 sacks.
Zilikuwa wapi hizo?
Where were they?
Kila waliokutumikisha watalipa kwa jina la Yesu Kristo.
Everyone who made you labor, they'll pay in the name of Jesus Christ.
Njoo hapa, njoo hapa na mpenzi wako.
Come here with your love.
Barikiwe sana. God bless you. Amen, amen. Barikiwe sana. Huu ni mkono wa nani?
This is the hand of God.
Sikiliza.
Listen.
Yesu alikuja ili tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Jesus came so that we may have eternal life, and
Kama ni ndoa uwe nayo tele.
if it's marriage, to have it.
Mafanikio uwe nayo, nyumba uwe nazo, watoto uwe nao,
If it's prosperity, to have it. If it's houses, to have it. If it's to Children in abundance.
Ndoa kuwa nayo tele sio maana yake uwe na ndoa watu wake wengi.
To have married that doesn't mean you have a lot of wives, but your marriage you have full of joy, prosperity in abundance, to prosper without being blocked by witches.
Maana yake ndoa yako hiyo ya furaha tele, mafanikio tele, mfanikiwe bila kuzuiliwa na wachawi tele kimafanikio. Ndio maana huyu alikuwa anajikusanya, zinafanya nini?
That's why he was, because thief come to kill, slaughter, and destroy.
Sababu mwizi anakuja kuharibu, kuchinja na kuua. Alichokuwa anapambana ni kuua mipango yao, kuua future yao.
What he was doing is to destroy their future, destroy their plans.
Sasa future yake imefunguliwa, mkewe imefunguliwa, ndoa yao imefunguliwa, na watoto wanaozaliwa wamefunguliwa.
Now his future is delivered, their marriage is delivered, and the children that will be born, they are delivered.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shike mkono mkeo huo. Okay, shikaneni niwabariki. Muangalianeni kama mnataka. Yes. Haya. Baba anaachilia baraka juu ya kijana huyu na mkewe, baraka za mafanikio. Ndoa yenu imebarikiwa, ikawe watoto waliobarikiwa wakazaliwe kwenu, wa kiume na wa kike. Mtazaa kiuchumi, mtafanikiwa sana, mtamiliki na kufanikiwa kila mahali. Mtamiliki malango ya adui zenu na mtakuwa wakuu mbele za watu. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Usimwache, usimwache bwana. Haya, mshike mkono.
Do not leave your wife, hold her hand. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Arise.
Inuka!
Na wewe ukashine kwa jina la Yesu.
And you too go and shine the name of Jesus Christ.
Kule nyuma mkashine kwa jina la Yesu.
At the back, go and shine the name of Jesus Christ. Hallelujah.